Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wilium Lukuvi amewapa mwezi mmoja maafisa ardhi wa halmashauri za jiji la Dar es Salaam kuhakikisha wanatatua kero za ardhi zinazowakabili wananchi kabla wizara yake haijaingilia kati.
Kauli hiyo ameitoa jijini Dar es Salaam alipokuwa akizungumza na watendaji wote wa ardhi kutoka halmashauri zote za jiji hilo, ambapo amesema watendaji hao wamekuwa chanzo cha migogoro ya ardhi ambayo moja kwa moja inaichafua wizara yake, huku akiitaja wilaya ya Kinondoni kuwa ndio kinara wa ukiukaji wa sheria za ardhi, huku watendaji wake wakishirikiana na matapeli kuwadhulumu ardhi wanyonge.
Hamwajali wananchi, lugha yenu chafu, hamjibu barua zao. Nitakuja kwenye masijala zenu nitaona, kwa sababu sehemu nyingine kama Mwanza nimekuta mtu ameandika barua mwaka 94 hajajibiwa mpaka leo.
Aidha, amebainisha kuwa lipo tatizo la maafisa ardhi kuchukua ardhi ya watu bila kuwalipa fidia ambalo kwa sasa limetafutiwa ufumbuzi, ambapo wizara itaandaa mwongozo utakaoweza kutekeleza upimaji wa ardhi kwa kuzingatia uwiano, huku wizara hiyo ikionyesha utendaji wa kazi unaotakiwa kwa vitendo, ambapo leo imebomoa nyumba kadhaa jijini Dar es Salaam ambazo zimejengwa kinyume cha sheria.
Leo tunavunja nyumba ngapi? Halo? Ngapi? Leo tunavunja nyumba 9. Na nyingine tumevunja ya ghorofa 3 kwenye open space. Kwa nini nyinyi hamzioni, hamchukui hatua? Sababu iko wazi tu kwamba hamwezi kuchukua hatua kwa sababu nyinyi roho yenu inawasuta ni sehemu.
Katika kuondokana na migogoro ya ardhi inayochangiwa na baadhi ya watumishi wasio waaminifu, wizara hiyo imekuja na mfumo wa kielektroniki unaotumika dunia nzima utakaotoa tiba ya dhuluma na uendeshaji wa kisayansi ambao ili uweze kufanikiwa unahitaji ushirikiano wa hali ya juu baina ya wizara na watendaji hao.
Na kila mtu atajulikana kwa kazi anayoifanya kila siku ya Mungu kutokana na mfumo huu, kwa sababu kila afisa wa ardhi yoyote atakuwa na kompyuta mezani kwake, na kila atakapofika ata log in na kamishna atajua.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eriki, Channel 10.